Masatu, simama. Sikiliza Masatu. Itatakiwa kusikiliza na kutekeleza kila nitakachokuambia. Mchukue mtoto haraka na uondoke naye. Na kama utamwacha hapa, utaenda kufa. Kwa hiyo utachagua wewe, umwache ufe au uondoke naye uendelee kuishi.
Oba.
Oa baba. Vipi Masatu? Vipi ndugu yangu?
Ah. Aise safi mwanangu, vipi?
Huyu mtoto vipi tena?
Sikiliza Oba. Yaani mimi hapa nilipo mwanangu sielewi chochote. Unakiona hichi kiume? Huyu mtoto mwanangu mimi nimemuokota. Tena katika mazingira ambayo hata sielewi yamekuwaje.
Kivipi yani?
Ni hivi, mimi mwanangu nilikuwa niko njiani naenda kwenye mitikasi. Nimefika sehemu kuna mti mmoja mkubwa mwembe. Nikasikia kama kuna mtu ananiita Masatu. Mimi nikasimama pale alafu nikaana sielewi ile sauti inatoka wapi kwa sababu nikawa naangaza afu sioni mtu aliyeniita. Unaona? Sasa wakati naangaza pale, ghafla nageuka kwa nyuma sinamuona huyu mtoto. Huwezi amini nilishtuka sana. Nikataka kukimbia. Lakini ghafla nikasikia kuna sauti inaniambia kwamba hautakiwi kuondoka, unatakiwa uondoke na huyo mtoto hapo. Sasa nikajiuliza nawezaje kuondoka na huyo mtoto pale? Huwezi amini ndugu yangu. Ghafla ile sauti ikawa inaniambia kwamba nichague aidha kufa ama kuondoka na huyu mtoto. Niliogopa sana mwanangu. Ikabidi tu nimbebe na kuondoka naye. Kwa hiyo unavyoniona hivi mwanangu, mimi sielewi chochote. Na wewe mwenyewe unaelewa mazingira yangu kabisa pale maskani unaelewa. Nikasema nije kwa mwanangu Oba hapa, labda anaweza kanishauri kitu. Ndio maana nimekuja hapa mwanangu.
Hiyo ngoja kwanza. Wewe utakuwa umekunywa wewe. Sio bora utakuwa umelewa wewe.
Oba, kwa serious basi. Mimi sijatumia kilevi chochote ndugu yangu. Ili jambo nalokuambia liko serious, unajua mimi mtoto mimi usijui ametokea katika mazingira gani Oba.
Sikiliza bana.
Leo kichwa chako naona hakiko sawa. Hizo stori zako unazoniletea ni drama mwanangu. Alafu isitoshe, mimi ni mtu mzima naelewa. We sema nyoka kwamba mmoja wa wanawake ulionao kakutelekezea mtoto. Sio anze hapo ulete drama mara rrrr. Haijengi bana. We sema tu ni mtoto wetu tuelewe. Eh?
Oba, be serious. Oba, mimi si hakuna masuala ya wanawake hapa Oba. Huyu mtoto ametokea katika mazingira ambayo mimi mwenyewe sielewi na nimekusimulia hapa kila kitu.
Sikiliza Masatu. Hebu naomba uondoke. Siku ukiona una pointi ya msingi ya kuzungumza na mimi utakuja. Lakini sio kuniletea bongo movie mimi mtu mzima ambaye nakuelewa vizuri. Alafu isitoshe usitaki mimi nipandishe polisi makelele na mtoto ndani. Bado mbichi yupo. Sitaki ajue upande wangu wa pili Masatu vipi? Hebu wewe nenda bana, ondoka.
Kwa hiyo Oba mwanangu unanikataa, si ndio? Unanikataa Oba, si ndio? Yaani mimi natoka kule najua kwamba mshikaji wangu naweza nikaja hapa ukanipa ushauri wa maana, Oba unanikataa, si ndio? Ah, Oba wewe ni mshikaji wangu kabisa, ujue huyu mtoto mimi ametokea chini ya mti, ujue mimi sijui ametokea wapi Oba.
Rudisha ulipomtoa sasa, mimi nakusaidia nini sasa? Unataka mimi nikusaidie nini? Nenda. Ah. Yaani sijui watu wengine wakoje kwa kweli. Yaani mtu sijui amelewa. Yaani mtu anakuja tu anajamulia kuleta madrama yake tu asiyo na msingi. Sijui sio watu wazima bwana, vitu vingine vinaelezeka bwana.
Aisha. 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 Wewe Aisha wewe.
Aisha ametoka.
Wewe ni nani? Na kwa nini unamwangalia hivi huyu mtoto? Wakati mimi nafika hapa, wewe haukuwepo hapo. Sasa umetokea wapi? Aisha! Aisha! Aisha!
Hivi una matatizo gani wewe? Una shida gani? Haya, niambie, yule mtoto umemtoa wapi?
Sister, yani kuhusiana na huyu mtoto, kiukweli nikikusimulia huwezi kunielewa. Yaani na kila mtu nayemsimulia haelewi. Huyu mtoto mimi nimekutana naye chini ya mti wa mwembe.
Kweli kakangu unaanza kuchanganyikiwa wewe. Sasa mtoto mdogo kama yule chini ya mwembe anatafuta nini? Usitake kunitibua. Naomba kamtoe yule mtoto humo ndani, peleka ulipomtoa.
Sister, na mtoaje yule mtoto mle ndani?
Haya, nikimtoa nampeleka wapi wakati nimeshakwambia yule mtoto mimi nimekutana naye katika mazingira ya kutatanisha, yule mtoto kanitokea chini ya mti wa mwembe. Sikiliza sister, mimi nilikuwa napita zangu njiani, nimefika kwenye mwembe nasikia mtu ananiita. Unaona? Nikasimama nikawa nasikiliza ile sauti inatokea wapi na nikawa simuoni mtu anayeniita. Lakini ghafla wakati naangaza angaza, nimegeuka kwa nyuma nikaona kuna mtoto amekaa. Sasa nikajiuliza huyu mtoto ametokea wapi kwa sababu hata aliyemweka mimi sijamuona. Unaona? Nikasema hapa hamna. Nikataka nikimbie. Sasa wakati nataka kuondoka kuna sauti tena ikasikika inaniamrisha kwamba ule mtoto mimi nimchukue na kama nitamwacha pale ina maana mimi nitakufa. Sasa unafikiri mimi ningefanyaje? Mimi nikaamua tu nimchukue nije naye.
Haki ya Mungu kakangu. Sasa hivi kichwani kwako unaenda kuvurugiwa. Sio bure. Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Mimi sio mtoto wako. Mimi ni mtu mzima na ninajitambua vizuri tu. Sasa sikia nikwambie, hizo ngonjera zako hizo katafuta wa kumpigia. Hapa ninachokisema mimi ni kitu hiki kimoja. Nenda ndani, katoa yule mtoto wako, peleka huko kwenye mwembe ulipomkuta. Sio unanielewa vizuri? Mrudisha hapo kwenye mwembe ulipomtoa.
Hivi sister unanielewa, lakini nawezaje kumchukua ule mtoto tena nikampeleka kwenye ule mwembe? Nawezaje wakati tayari nishakwambia kwamba ule mtoto mimi nimeambiwa nimchukue na mtu ambaye sijamuona hata wakati anaongea? Alafu kitu kingine kinachonishangaza sister, wakati nimefika hapa nimekuita ndani. Wakati nakuita niko varandani pale kuna msichana katokea, mimi yule msichana sijui katokea wapi na kaondoka katika mazingira ambayo mimi mwenyewe sielewi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nimechanganyikiwa, mimi kiukweli mtoto siwezi kumchukua kumrudisha kule nilikomtoa. Siwezi.
Bwana utaamua wewe. Mpeleke kwenye mwembe ulipomtoa. Kama huwezi kumpeleka kwenye mwembe ulipomtoa, basi beba, angalia utaenda kumtupia wapi. Ila ninachokisema tu mimi, sitaki mtoto kumuona mtu kwangu. Sio unanielewa vizuri wewe?
Yaani nyie kila siku mimi tu ndo na matatizo. Mimi tu ndo na matatizo. Nakuja kukuletea changamoto yangu bado unanikataa.
Kamtoe bwana.
Blaza vipi? Blaza upo sawa? Mbona kwenye chochoro kama hii tunapamiana? Je, ungenivunjia hata simu yangu? Wewe upo sawa kweli?
Sikiliza dogo. Kwani wewe unaona mimi niko sawa ama siko sawa? Acha maswali ya kitoto.
Kama shida niambie, mimi nitakusaidia. Mwenyewe nakusaidia kama una shida, niambie tu. Unajua unapokuwa njiani na haupo sawa, jaribu kuwashirikisha watu hata kama unazidi umri, watakusaidia hata kwa mawazo.
Niambie una shida gani?
Sikiliza, wewe ni mtoto mdogo sana na huwezi kunisaidia chochote. Yaani huwezi kunishauri chochote, huwezi kunisaidia chochote. Achana na mimi.